Leo wacha tutizame ziara Kim Jong Un Urusi. Korea Kaskazini pia imerusha makombora mawili ya masafa mafupi. Putin na Kim Jong Un wamekutana Vostochny Cosmodrome. Viongozi hao wawili walisalimiana, shirika la habari la Urusi linaripoti. Putin alisema, "Nimefurahi kukuona," alimwambia Kim alipokuwa akimkaribisha kiongozi wa Korea Kaskazini kwenye kituo cha anga ya juu ya Urusi. "Huu ni uwanja wetu mpya wa ulimwengu," Putin aliongeza, akimtambulisha kwenye kituo cha anga cha Vostochny kilichozinduliwa mnamo 2016. Kisha Kim alimshukuru Putin kwa mwaliko huo, kwa mujibu wa video iliyochapishwa kwenye kituo cha Telegram cha Kremlin. Hata hivyo, kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amemwambia rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba anaunga mkono uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Kim alimwambia Putin, Urusi imeibuka katika mapambano matakatifu ya kulinda mamlaka yake na usalama dhidi ya vikosi vya kivita. Korea Kaskazini inaunga mkono maamuzi yote ya Putin, aliongeza. Vilevile mwamba huyo anasema maendeleo ya uhusiano na Moscow ndio kipaumbele cha kwanza cha Pyongyang. Nikimnukuu Kim anasema mahusiano na shirikisho la Urusi ndio kipaumbele kikuu cha nchi yetu kwa sasa. Kiongozi wa Korea Kaskazini pia alionyesha imani kuwa mazungumzo ya pande mbili yatasaidia kuleta uhusiano ndani ya ngazi mpya baina ya taifa lake na Urusi. Yako mengi ambayo yataendelea kujadiliwa, lakini tutakujuza hatua kwa hatua. Wakati hayo yakiendelea, ni kwambie kuna uthibitisho kutoka kwa Korea Kusini kwamba Kaskazini imerusha makombora mawili ya masafa mafupi. Jeshi la Korea Kusini limesema kuwa makombora hayo ilirushwa kwenye eneo la Sunan huko Pyongyang hadi bahari ya Mashariki kuanzia majira ya saa 11 dakika 43 asubuhi hadi saa 11 dakika 53 kwa saa za huko. Bado hawajatambua ni aina gani ya kombora. Nchi hiyo imefanyia majaribio makombora kadhaa ya ballistic na cruise katika miaka hivi karibuni, licha ya Umoja wa Mataifa kupiga marufuku programu yake. Hatua hiyo inajiri wakati ambapo rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amewasili Vostochny hivi karibuni kwa mkutano kati yake na rais wa Urusi Vladimir Putin ambao unatarajiwa kuanza muda si mrefu, vyombo vya habari vya Urusi vinasema. Kwingineko ni kwamba idadi ya jumla ya fedha za Marekani zinazoelekezwa kwa usaidizi wa Ukraine inafikia dola bilioni 110.97 kwa wakati huu, Fox News imeripoti Jumanne ikinukuu hati ya ofisi ya usimamizi na bajeti ya ikulu ya White House. Hati hiyo ilitayarishwa kujibu ombi kutoka kwa kundi la maseneta wa Republican lililowasilishwa kwa ikulu ya White House mnamo Januari. Ina taarifa kuhusu kiasi cha jumla ya misaada ya kijeshi, kifedha na kibinadamu ya Marekani iliyotolewa kwa serikali ya Kiev. Waraka huo unasema kuwa kati ya jumla ya dola bilioni 110.97, baadhi ya dola bilioni 101.19 tayari zimelazimika kutekelezwa na ofisi ya usimamizi na bajeti. Jumla hii haijumuishi ombi jipya la msaada zaidi kwa serikali ya Kiev lililowasilishwa na utawala wa rais wa Marekani Joe Biden. Inatazamia usaidizi wa kifedha wa dola bilioni 24 pamoja na dola bilioni 13 kwa madhumuni ya kijeshi. Kwingineko ni kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye hii leo amekutana na Kim Jong Un anasema Urusi inajivunia maendeleo ya tasnia yake ya anga. Wakati huu kama tulivyokubaliana, tunakutana kwenye eneo la Vostochny Cosmodrome. Tunajivunia maendeleo ya sekta hii pamoja nasi. Hiki ni kituo chetu kipya, kiongozi wa Kirusi alisema. Viongozi wa Urusi na Korea wametembelea kituo cha uzinduzi kilichoundwa kwa ajili ya ndege ya uzinduzi wa familia ya Soyuz-2 na kuangalia mchakato wa maendeleo ya ujenzi wa tovuti ya anga. Wakati hayo yakiendelea, ni kupeleke kwa Joe Biden, rais wa Marekani. Bunge la Wawakilishi nchini Marekani litafungua uchunguzi rasmi ili kumwondoa madarakani Rais Joe Biden, mjumbe wake mkuu wa chama cha Republican amesema. Kevin McCarthy amesema uchunguzi huo utazingatia tuhuma za matumizi mabaya ya mamlaka, kizuizi na rushwa dhidi ya bwana Biden. Wa Republican wamekuwa wakimchunguza rais tangu alipochukua udhibiti wa bunge mnamo Januari. Vikao hivyo havijapata ushahidi thabiti wa utovu wa nidhamu wa bwana Biden. Hata hivyo, wametoa mwanga zaidi kuhusu shughuli za kibiashara za mtoto wa rais Hunter Biden ambazo wa Republican wanasema zinatia shaka na juu ya ufahamu wa bwana Biden kuhusu shughuli za mwanaye. Katika taarifa yake fupi kwenye ikulu ya Marekani, McCarthy amesema kulikuwa na tuhuma nzito na za kuaminika zinazohusiana na mwenendo wa rais. Tukijumlisha tuhuma hizi zinatoa taswira ya utamaduni wa rushwa.
Ikulu ya White House ililaani uamuzi wa Bwana McCarthy, wabunge wa Republican ambao wamekuwa wakimchunguza rais kwa muda wa miezi 9 na hawajapata ushahidi wowote wa makosa. Msemaji wa ikulu ya White House Ian Sams aliandika kwenye chapisho la mtandao wa kijamii. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.